Yes, hii ni FRIDAY NIGHT LIVE ya EastAfricaTV. As I told you, niko na Brown, niko na mshikaji wake pia ambaye atatupa updates juu ya projects ambazo anazifanya kuhusiana na lifestyle ya gym. At the same time niko na Asali. Asali, umemwona Brown?
Ndio.
Sasa hapa Simsami anakaa pembeni na Dulla Makabila wanakaa pembeni. Wanaweza kufikia mvuto huyu mshikaji. Bi sema tu ukweli. Mvuto.
Sijui.
Kweli? Umependa tattoo zake?
Yeah, I like.
Umependa tattoo ipi ambazo unaziona?
Hii hapa.
Ipi hiyo? Hebu ishike, muonyeshe.
No, hii hapa ya.
Ya mkononi imeandikwa red, eh? Imeandikwa Stay real.
Stereo.
Ah! Stay real yo. Brown, boyfriend wa Jacqueline Wolper, miongoni mwa waigizaji maarufu sana wa filamu Tanzania, lakini pia mfanyabiashara, stylist, mambo mengi sana Wolper anaweza akayafanya. Chukua mic. Nimesikia kwamba Wolper sometimes anatumika na wasanii wa Bongo Flava kuwapa kiki na anakubali malipo, anakubali kulipwa ili awape kiki wasanii wa Bongo Flava kupitia njia tofauti. Kuna la ukweli juu ya hili?
Kama
Ni miongoni mwa biashara ambazo anazifanya Wolper?
hajawahi kufanya. Na vitu vingi anavyovifanya tunashirikishana. Hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Yeah.
Hivi karibuni nilikutana na baadhi ya message anajibizana na mzungu wake Harmonize.
Yeah.
Hizi stress anadili nazo vipi? Anapambana nazo vipi za mitandao ya kijamii kwamba sometimes anashindanishwa na yule dada kwa pesa, kwa uzuri na issue zingine kama hizo. Anadili nazo vipi? Anafanya nini?
Ngoja nikwambie kitu Sam. Unajua yule ni mkongwe katika masuala hayo.
Kwenye ya kushindanishwa na wanawake wengine.
No. Yaani kasemwa vingi sana na vizito vikubwa na kaweza kuvicontrol.
Yeah.
Kwa hiyo sembuse kuja kusingiziwa kwamba amejibishana na yule dada sijui nini, zile message si zake.
Yeah.
Si zake kabisa. Si zake. Mimi najua mwandiko wa mwanamke wangu hata kama akiwa na chat hivi. Yaani hata kama mtu achukue simu ya Jackie, achati na mimi, najua huyo sio Jackie.
Ah, kuna vitu fulani hivi.
Chatting tu zile unakalili. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Yaani mtu kama ni mpenzi wako, muda wote unaongea naye, unachat naye.
Ndio.
Kama chatting si zake, unajua kabisa hizi si chatting za mwanamke wangu.
Okay.
Yeah.
Katika level ya 10 mpaka 1 mpaka 10, katika wanawake wote ambao umeshakutana nao kimwili na kuwa nao kimahusiano, Jackie unamweka kwenye namba ngapi katika level ya kuanzia 1 mpaka 10? Namba 10 alikuangusha sana huyo miaka fulani iliyopita. Kwa hata kuvaa. Namba 6 alikuwa mzuri lakini alikuwa ana hela. Jackie unamweka namba ngapi pale katika kuanzia namba 1 mpaka namba 10?
Jackie ni namba moja.
Ah! Jackie ni namba?
Moja hajawahi kuchukua, yaani hamna mwanamke ambaye ameshawahi kuchukua nafasi ya Jackie kama hivi ambavyo nipo naye. Yeah, nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Nikikwambia unipe mambo matatu ambayo mambo matatu ambayo labda ni tofauti sana na wanawake wengine ambao umeshakutana nao ambayo Jackie anayo, matatu tu.
Matatu. Kwanza na heshima.
Wengine wanazingua eh?
Yeah, unajua kuna wale wanawake wengine umeongea kajibu. Unajua zile kwanza ana heshima. Anamjua Mungu. Yaani kwa kifupi anaijua dini.
Ndio.
Yeah. Bahati nzuri tumekutana kwao watu wa dini, kwetu watu wa dini. Kwa hiyo hivyo.
Yule ex wako alikuwa hana hayo mambo eh? Anaitwa Ze nani?
Hapana.
Ze Julie, ama jina haya.
Yeah.
Ulivyoanza kutoka na Wolper, watu walikudiss. Mimi siwezi nikasema zile zilikuwa ni comments, zile zilikuwa ni diss.
Yeah, sana. Yeah, this.
Ulikuwa hauna gari ukapokonywa gari na girlfriend wako wa zamani. Ni kweli ulikuwa unaendesha gari la mwanamke ukapokonywa?
Ni kweli nilikuwa naendesha gari la mwanamke lakini sikupokonywa, lile gari nimerudisha mimi. Baada ya kuona sasa hii itakuwa ndo sababu ya mimi kunifunga nishindwe kufanya mambo yangu. Na nilikuwa nishaachana naye of course.
Ndio.
Yeah, kuna mambo yalitokea nikawa nimeachana naye lakini nilikuwa natumia bado usafiri wake. Kwa nilivyoona hii itakuwa kama sio poa, nikachukua gari nikarudisha.
Ndio.
Yeah.
Inasemekana kwamba wakati uko na huyo Zejuli bado ulikuwa unatoka kimapenzi na marafiki zake wa China.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Mwanangu mimi na msimamo sana. Sana. Jackie anajua na msimamo sana. Sababu mwanangu Yaani ningekupa DM zangu angalie huko zilivyochafuka.
Wanawake wanakutaka sana.
Lakini uzuri mwanamke wangu anajua kila kitu. Labda wajue tu hapa.
Sasa sikia, wanawake wengi sana wenye pesa wanakutaka wewe, si ndio? Na
So wenye pesa tu.
relax, relax, relax.
Yaani
Wanawake wengi wenye pesa na ambao hawana pesa wa aina tofauti wanakutaka wewe, wanataka uwe mpenzi wao, si ndio? Wewe na Jackie sasa hivi bado mna haso. Jackie anaganga njaa, wewe unaganga njaa, mna haso.
Yeah.
So, una handle vipi hizo temptations za kukataa pesa za maji mama? Bado unabaki na Jackie, mnagawana 50,000, 30,000.
Kikubwa kupendana kweli. Mkishapendana kweli mwanangu, kila kitu kinanyoka.
Maisha ya sasa hivi.
Yaani live mwanangu, huo ndio ukweli. Yaani natamani watu wajue vile mimi naishi na mwanamke wangu.
Jackie hana mwanaume mwingine ambaye anamsaidia kifedha na wewe upo kama mshikaji ambaye upo kama kibenteni. Inasemekana na kuna watu wana ushahidi kwamba Jackie yuko na mtu mwingine ambaye ana mapesa kibao.
Ushahidi hakuna. Na kupanga ushahidi hakuna. Hakuna ushahidi kama huo. Na labda alikuwa anafanya hivyo akiwa na ma ex zake, lakini sio kwangu.
Akina Amo.
Hapana, yani ma ex, yani najumlisha ma ex wote.
Wengine wale.
Lakini sio kwangu. Yeye mwenyewe anajua nini nampa.
Hivi Jackie anapewa nini na Brown? Kwa sababu watu wengi sana wananiuliza hilo swali. Wanasema unafanya kabla sijakuuliza hilo swali ambalo watu wanataka kulijua, watu wanasema unafanya sana mazoezi ili umridhishe Jackie kimwili kwenye mapenzi. Ni kweli?
Kwa nafikiri mfanya mazoezi, yani ukishakuwa mwili mkubwa tu ndo unamridhisha mwanamke.
Mimi siwezi kufikiri. Ila najua ukijitia vyuma unakuwa una nguvu, na ukishakuwa una nguvu kujigijigi sio kitu.
Sio kweli, sio kweli mwanangu, yani sio kweli. Vyuma vimfanye mtu eti uweze kufanya mapenzi vizuri na mwanamke wako, sio kweli. Sio kweli.
Jackie ni mtamu sana eh?
Mwanangu, ndio maana nimemweka namba 1. Hivyo.
Katika wanawake wote Jackie ndo mtamu kuliko wote ambao ushakutana nao.
Namba 1.
Namba 1. Yes, maswali ni mengi sana, najaribu kuyauliza yote hayo. Ataondoka na asali. Kwa hiyo asali baadaye ataniambia kama mshikaji ni mtamu. Maana siwezi kumuuliza Jackie hapa sasa. Angalia asali.
Jackie yupo nje ananifuata.
Asali alivyoshtuka. Yes. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, niko na Brown, niko na mshikaji wake pia ambaye atatupa updates juu ya projects ambazo anazifanya kuhusiana na lifestyle ya gym. At the same time niko na Asali. Asali, umemwona Brown?
Ndio.
Sasa hapa si Msami anakaa pembeni na Dulla Makabila wanakaa pembeni. Wanaweza kufikia mvuto huyu mshikaji. Bi sema tu ukweli. Mvuto.
Sijui.
Kweli? Umependa tattoo zake?
Yeah, I like.
Umependa tattoo ipi ambazo unaziona?
Hii hapa.
Ipi hiyo? Hebu ishike, muonyeshe.
No, hii hapa ya.
Ya mkononi imeandikwa red, eh? Imeandikwa Stay real.
Stereo.
Stay real yo. Brown, boyfriend wa Jacqueline Wolper, miongoni mwa waigizaji maarufu sana wa filamu Tanzania, lakini pia mfanyabiashara, stylist, mambo mengi sana Wolper anaweza akayafanya. Chukua mic. Nimesikia kwamba Wolper sometimes anatumika na wasanii wa Bongo Flava kuwapa kiki na anakubali malipo, anakubali kulipwa ili awape kiki wasanii wa Bongo Flava kupitia njia tofauti. Kuna la ukweli juu ya hili?
Kama
Ni miongoni mwa biashara ambazo anazifanya Wolper?
hajawahi kufanya. Na vitu vingi anavyovifanya tunashirikishana. Hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Yeah.
Hivi karibuni nilikutana na baadhi ya message anajibizana na mzungu wake Harmonize. Hizi stress anadili nazo vipi? Anapambana nazo vipi za mitandao ya kijamii kwamba sometimes anashindanishwa na yule dada kwa pesa, kwa uzuri na issue zingine kama hizo. Anadili nazo vipi? Anafanya nini?
Ngoja nikwambie kitu Sam. Unajua yule ni mkongwe katika masuala hayo.
Kwenye ya kushindanishwa na wanawake wengine.
No. Yaani kasemwa vingi sana na vizito vikubwa na kaweza kuvicontrol.
Yeah.
Kwa hiyo sembuse kuja kusingiziwa kwamba amejibishana na yule dada sijui nini, zile message si zake. Si zake kabisa. Si zake. Mimi najua mwandiko wa mwanamke wangu hata kama akiwa na chat hivi. Yaani hata kama mtu achukue simu ya Jackie, achati na mimi, najua huyo sio Jackie.
Kwa Kuna vitu fulani hivi.
Chatting tu zile unakariri. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Yaani mtu kama ni mpenzi wako, muda wote unaongea naye, unachat naye.
Ndio.
Kama chatting si zake, unajua kabisa hizi si chatting za mwanamke wangu.
Okay.
Yeah.
Katika level ya 10 mpaka 1 mpaka 10 katika wanawake wote ambao umeshakutana nao kimwili na kuwa nao kimahusiano, Jackie unamweka kwenye namba ngapi katika level ya kuanzia 1 mpaka 10? Namba 10 alikuangusha sana huyo miaka fulani iliyopita. Kwa hataji kuvaa. Namba 6 alikuwa mzuri lakini alikuwa ana hela. Jackie unamweka namba ngapi pale katika kuanzia namba 1 mpaka namba 10?
Jackie ni namba 1.
Jackie ni namba?
Moja hajawahi kuchukua, yani hamna mwanamke ambaye ameshawahi kuchukua nafasi ya Jackie kama hivi ambavyo nipo naye. Yeah, nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Nikikwambia unipe mambo matatu ambayo mambo matatu ambayo labda ni tofauti sana na wanawake wengine ambao umeshakutana nao ambayo Jackie anayo, matatu tu.
Matatu. Kwanza na heshima.
Wengine wanazingua
Yeah, unajua kuna wale wanawake wengine umeongea kajibu. Unajua zile, kwanza ana heshima. Anamjua Mungu. Yaani kwa kifupi anaijua dini.
Ndio.
Yeah. Bahati nzuri tumekutana kwao watu wa dini, kwetu watu wa dini. Kwa hiyo hivyo.
Yule ex wako alikuwa hana hayo mambo eh? Anaitwa Ze nani?
Hapana.
Ze Julie, ama jina haya.
Yeah.
Ulivyoanza kutoka na Wolper, watu walikudis. Mimi siwezi nikasema zile zilikuwa ni comments, zile zilikuwa ni diss.
Yeah, sana. Yeah, this.
Ulikuwa hauna gari ukapokonywa gari na girlfriend wako wa zamani. Ni kweli ulikuwa unaendesha gari la mwanamke ukapokonywa?
Ni kweli nilikuwa naendesha gari la mwanamke lakini sikupokonywa, lile gari nimerudisha mimi. Baada ya kuona sasa hii itakuwa ndo sababu ya mimi kunifunga nishindwe kufanya mambo yangu. Na nilikuwa nishaachana naye of course.
Ndio.
Yeah, kuna mambo yalitokea nikawa nimeachana naye lakini nilikuwa natumia bado usafiri wake. Kwa nilivyoona hii itakuwa kama sio poa, nikachukua gari nikarudisha.
Ndio.
Yeah.
Inasemekana kwamba wakati uko na huyo Zejuli bado ulikuwa unatoka kimapenzi na marafiki zake wa China.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Mwanangu mimi na msimamo sana. Sana. Jackie anajua na msimamo sana. Sababu mwanangu yani ningekupa DM zangu angalie huko zilivyochafuka.
Wanawake wanakutaka sana.
Lakini uzuri mwanamke wangu anajua kila kitu. Labda wajue tu hapa.
Sasa sikia, wanawake wengi sana wenye pesa wanakutaka wewe, si ndio? Na
So wenye pesa tu.
relax, relax, relax.
Yani
Wanawake wengi wenye pesa na ambao hawana pesa wa aina tofauti wanakutaka wewe, wanataka uwe mpenzi wao, si ndio? Wewe na Jackie sasa hivi bado mna haso. Jackie anaganga njaa, wewe unaganga njaa, mna haso.
yeah.
So, una handle vipi hizo temptations za kukataa pesa za maji mama? Bado unabaki na Jackie, mnagawana 50,000, 30,000.
Kikubwa kupendana kweli. Mkishapendana kweli mwanangu kila kitu kinanyoka.
Maisha ya sasa hivi.
Yani live mwanangu, huo ndio ukweli. Yani natamani watu wajue vile mimi naishi na mwanamke wangu.
Jackie hana mwanaume mwingine ambaye anamsaidia kifedha na wewe upo kama mshikaji ambaye upo kama kibenteni. Inasemekana na kuna watu wana ushahidi kwamba Jackie yuko na mtu mwingine ambaye ana mapesa kibao.
Ushahidi hakuna. Na kupanga ushahidi hakuna. Hakuna ushahidi kama huo. Na labda alikuwa anafanya hivyo akiwa na ma ex zake, lakini sio kwangu.
Akina Amo
Hapana, yani ma ex, yani najumlisha ma ex wote.
wengine wale.
Lakini sio kwangu. Yeye mwenyewe anajua nini nampa.
Hivi Jackie anapewa nini na Brown? Kwa sababu watu wengi sana wananiuliza hilo swali. Wanasema unafanya kabla sijakuuliza hilo swali ambalo watu wanataka kulijua, watu wanasema unafanya sana mazoezi ili umridhishe Jackie kimwili kwenye mapenzi. Ni kweli?
Kwa nafikiri mfanya mazoezi, yani ukishakuwa mwili mkubwa tu ndo unamridhisha mwanamke.
Mimi siwezi kufikiri, ila najua ukijitia vyuma unakuwa una nguvu, na ukishakuwa una nguvu kujigijigi sio kitu.
Sio kweli, sio kweli mwanangu, yani sio kweli. Vyuma vimfanye mtu eti uweze kufanya mapenzi vizuri na mwanamke wako, sio kweli. Sio kweli.
Jackie ni mtamu sana
Ah, mwanangu, ndio maana nimemweka namba 1.
eh?
Hivyo.
Katika wanawake wote Jackie ndo mtamu kuliko wote ambao ushakutana nao.
Namba 1.
Namba 1.
Yes, maswali ni mengi sana, najaribu kuyauliza yote hayo. Ataondoka na asali. Kwa hiyo asali baadaye ataniambia kama mshikaji ni mtamu. Maana siwezi kumuuliza Jackie hapa sasa. Angalia asali.
Jackie yupo nje ananifuata.
Asali alivyoshtuka. Yes. Mambo vipi? Mshikaji wake Brown, right?
Yani
Ambao ulibaki hujapunguzwa wewe. Kwa hiyo utakuwa ni muhimu sana kwake.
haezi mimi hawezi nipunguza mzee. Hawezi nipunguza. Sio kwamba kapunguza watu, ni jinsi mmeshindwa tu kuelewa. Maisha yanabadilika, unaenda mbele, kuna unajua ukikosa story na mtu, mtu anasema umempunguza, lakini sio kama umempunguza, ni kwa sababu hatuna kitu cha kushare. Mimi na yeye mpaka leo tuko wote kwa sababu tuna vitu fulani tuna share hivyo, yeah.
Okay, so niambie kuhusiana na project yenu ya lifestyle ya gym.
Yeah. Currently tuna project ambayo inakuja ni maisha ya gym, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatamani wafanye gym. Kwa sababu Brown kama sasa hivi ukimuona ni public figure, kuna mtu anataka aje kuwa kama Brown, anapenda mwili wa Brown, umeona? Pia ni modo, kwa hiyo kokote anapopita kuna mamodo wengine wana miili midogo na nini. Mtu mwingine kuna skendo zishatokea kwamba Brown sio anakula hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini for real ni mtu wa gym. Mimi nimeanza kumjua Brown, mimi nimesoma na Brown, nimesoma naye. Brown alikuwa hata saa 7 mchana akitaka kwenda gym yeye anaenda. Lakini sasa hivi nikamwambia kwani usifanye kitu kwa mambo ya gym. Kwa ndio hivyo yani, kuna hata kuna project inakuja mambo ya gym na nini, ni kama tutorial ambazo zitakuwa zinapostiwa zinaenda YouTube hivyo.
Safi.
Yeah.
Ah, okay. Kuhusiana na lifestyle ya gym, eh?
Yeah.
Well, that's a good project. That's a good project. So, Wolper anakusupport vipi kwenye project zako za maisha?
Labda hii nishamuelezea kwamba kuna kitu tunaandaa 1 2 3, lakini hatujakaa ile serious kwamba babe kuna 1 2 3 4. Kwa hiyo naamini kwamba nikishakaa naye kuna kitu atanisupport. Hata ushauri, unajua bwana babe fanya hivi, unajua yule katangulia bwana. Yeah.
Okay, kwa nini account yako sasa hivi ya Instagram iko private, lakini juzi kwa nini ulipost na kusema kwamba kuna fake bitches sijui nini nini nini, watu wakajua kwamba unamdiss?
Watu waelewe sijamdiss mwanamke wangu pale. Soma vizuri ile caption. Nimedisi wale wanakuja DM. Yeah, wale ambao wana tamaa.
Ya nini yani?
Unaelewa Sam?
Hem niambie, wanatamaa ya nini? Wanakutamani wewe?
Tamaa zile bwana wewe, unajua anakuja afu bora mtu aingie kwa gia zake, sio za kumuua mwanamke wangu.
Aha, kwa hiyo wanawake wanaokutaka wewe wanakujaga na gia za kusemaje?
Jackie hivi, Jackie hivi, unajua zile. Yaani yapo haya mambo kwamba sawa unataka kitu fulani lakini ingia kwa gia zako wewe, sio gia za kumuua mtu fulani. Ina maana hata kama Jackie kuna watu wanamfuata kule. Yaani waingie kwa gia zao wao, sio kwamba oh na Brown ipo hivi ipo hivi, hapana.
Wow. Hii ni FRIDAY NIGHT LIVE ya EastAfricaTV. Nimekubali comment zenu zote of course kuhusiana na Brown Official kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Asali, wewe na Snura sasa hivi mkoje? Hem, niambie kitu gani kinaendelea kati yenu? Kitu gani kilofanya mpaka mkagombana wewe na Snura?
Hatujagombana, watu ndo wamefanya tugombana. Yaani watu ndo wana force.
Kwa nini wanawagombanisha nyie?
Sijui.
Eh?
Kwa sababu labda
Mike,
tunafanya muziki mmoja.
wa aina gani wa muziki?
Nilikuwa nafanya lakini sasa hivi nimestop.
Kwa nini umeacha kufanya muziki?
Nimeamua.
So Msami amekushauri uache kufanya muziki? Yeah bana, I hope nimemalizana na baadhi ya maswali yenu ambayo mmetupia via Instagram kuhusiana na Brown na mahusiano yake of course na Jacqueline Wolper. Amekanusha kwamba ile disa aliyotupia juzi Instagram ilikuwa inamuhusu Wolper. Watu wanasema kwamba huyu jamaa hapendi kufanya kazi, just kuspend time kufanya starehe na Wolper anatumia pesa za Wolper. Hilo unajibu vipi?
Kwanza wanatakiwa kujua kwamba mimi sikai na Jack.
Nini?
Sikai na Jack, yani kwamba sikai na Jack lala amka lala amka. Zile picha zisiwadanganye kwamba wakaamini mimi nakaa na Jack lala amka kila siku.
Wewe hauishi nyumba moja na Jackie?
Hapana, yani kuna zile siku kwamba mimi naenda kwa mwanamke wangu, mwanamke wangu atakuja sehemu fulani.
Okay.
Yeah, lakini sio kwamba eti lala amka lala amka maisha yote. Ndio maana ujue Sam, Sio kila kitu ambacho kinaongeleka Instagram cha kweli. Mwingine anaweza kaongea kwa sababu anakuona tu Instagram, hakujui vizuri.
Ehe.
Ya hivyo. Kwa hiyo si kweli.
Sasa hivi unashindana na mwanaume gani ambaye anamtaka sana Wolper lakini unajaribu kumzuia asimchukue?
Sishindani na mtu. Yaani kwa nini nishindane na mtu? Ndio maana nilikwambia mwanzo, hakuna mtu anaweza kumchukua mwanamke wangu mikononi mwangu. Labda amchukue kipindi mimi nimeshaachana naye.
Brown kachafuka tatua, uvue shati tuone shati lake, mwambie Brown wanaume hatujisifii hivyo. Nimemsoma Brown, namkubali Brown. Brown Official kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Umesikia kuhusiana na project yake na issue zingine kama hizo. Hana tofauti. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanataka kumtumia Wolper kwenye video zao. Nimeona juzi kati amefanya video na Quick Rocka, lakini nasikia kuna video zingine ambazo wewe unazikataa kama hutaki atokee kwenye video za wasanii. Hebu niambie wewe una msimamo gani au una nafasi gani kwenye maamuzi ambayo anayafanya sasa hivi Wolper kwenye maisha yake?
Sijawahi kumkataza kufanya kazi, maana ile ni kazi mzee. Yeah. Ile ni kazi. Na maana kama ndio hivyo, na maana yeye anikataze, bwana usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani. Kama kitu kinaingiza hela huwezi kumkataza, sema kuna limit fulani. Kwamba katika hiyo kazi angalia mipaka fulani na mipaka fulani.
Kwa hiyo labda wewe ukipata mchongo sasa hivi ukuwepo kwenye video ya Harmonize, utamuuliza kwanza Wolper, atakupa kwanza ruksa Wolper ndio ufanye, utamuaje hiyo situation? Umepigiwa simu sasa hivi na Tale.
Yaani video si kazi, unalipwa. Sasa kwa nini? Yaani ujue hayo ni mambo ambayo yalitokea.
Yeah.
Hii ni yani kwamba tunaweka ni kazi, ni kazi bwana, era hii hapa tufanye tushoot video hivi na hivi, nafanya.
That's good.
Siwezi kuweka uchuki eti kwamba alikuwa ex wa mtu wangu, hamna, siwezi.
Yes, Brown Official kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kuja kwenye show.
Shukrani.
Una mpango wa kumvalisha pete Wolper?
Mpango huo upo, tutawajulisha.
Utanijulisha.
Tutawajulisha Tanzania wote.
Utawajulisha Watanzania wote. Mpango huo upo.
Upo.
Okay. Kwa ma ex wako walivyosikia unatoka na Wolper walikumind, walikutukana. Nasikia walikutukana sana ila sina uhakika. Niambie walikuambia nini? Maneno gani ulikuwa unapokea?
Mwanangu, mwenyewe uko unaona Instagram.
Kwa nini sasa walikutukana vile?
Ukiona roho ndogo unaweza ukafuta akaunti.
Da, pole sana mwanangu.
Sema nashukuru Mungu mwanamke wangu alikupa, unajua yule katangulia, maneno yameanza kuyapata kabla yangu.
Eti mwanangu.
Kwa hiyo kananipanga bwana.
Wewe Mnyamwezi.
Yeah.
Brown kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.